Kwa majina naitwa Sara Simba na mimi ndio mshiriki wa hili jengo lote tangu tumeanza kufyeka poli, tumechimba misingi, yani shughuli zote za kimtaa tumeshiriki mpaka jengo lote tukafanikisha likawa limekamilika. Sasa nikawa nimemleta mtoto shule ikadaiwa ada, nikawa sina hela, nikaenda kwa mheshimiwa diwani akaniambia mpeleke tu mtoto pale atafanya nini? Atapokelewa. Na kweli mtoto amesoma mwaka jana mwezi wa pili hapa ameingia shule amesoma. Sasa mwaka huu sikuwa na ada ya kulipa, ila nimeenda nikiwa nalipa kidogo kidogo hela ya chakula, huwa nalipa kweli kidogo kidogo nalipia. Hata juzi nimemleta nilikuwa nimeshalipia 40,000, lakini mwalimu alinisisitiza kwamba nilete hela nyingine niendelee kulipa hela ya chakula, mtoto atakula nini shule. Sasa sina kipato hicho kwa kweli cha kuweza kupata mara kwa mara hiyo pesa. Nifanyeje na mtoto anasoma na kwangu ni hapa tu jirani hapa tu. Sina uwezo wa kumpeleka shule ya mbali. Jua kwamba hii shule iwe ya bure, ya serikali ya bure. Tulikuwa tunajua ni shule ya msingi ya bure, ndio maana watoto wetu tukawaweka wasome hapa. Baadaye ndio ikawa imekuja imebadilishwa kwamba watoto walipiwe ada ambayo ni 555,000. Kwa kweli imekuwa English medium. Kipindi tunaanza kufyeka poli tuliambiwa tunajengewa shule ya msingi hapa Magogo B, na tumekuwa tukiwa na matumaini. Mimi kwa kweli siwezi nikasema uongo, mwanangu alikuwa anasoma Kalangalala shule ya msingi, lakini ililazimika nimlete hapa kwa sababu kule ni mbali. Kabidi kwa kuwa tumepata shule hapa, mimi kwangu ni hapa, niende tena Kalangalala, nikaona mtoto nimhamishie hapa. Naona sasa ule uwezo wa kulipa gharama ya shule sina. Huyu mtoto kama mnavyomuona hana baba, mimi huyu mtoto namlea tu, sina uwezo, nifanyeje? Uwezo wangu ni wa kumpatia yeye chakula tu basi.
Jina naitwa Mihayo Kasubi Mihayo, ni mwananchi wa huu mtaa wa Magogo B. Kuna kero moja tu ambayo inatukuza kwa wananchi, asilimia kubwa. Wananchi wakati wa kweli tunajitolea hapa kuandaa mazingira ya shule, tulikuwa vizuri kwamba ni shule ya bure. Lakini kilichokwenda kubarikia juu kwamba ni shule itakuwa ya kulipia. Hasa na sisi tumehangaika, na ukiangalia kutoka hapa kwenda na Mwatulole ni kilomita 7, kwenda na kurudi ni 14. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa ameathirika kisaikolojia. Tumejivuta ili mradi watu tunajitahidi, lakini mwalimu uzuri, mwalimu anafikia wakati mwingine anaelewa maelezo, ukimwambia kwamba sisi tunataka hatuna lakini tutaletea chochote kile. Kileta maharage wakati mwingine anapokea, kileta mpunga anapokea. Ni vizuri. Lakini kipindi cha nyuma kuna walimu wengine walikuwa wanakataa. Lakini ukimnyokea mwalimu wakati mwingine anakuambia kwamba hicho kiache tunaweza kukipokea. Hapo nilikuwa namshukuru kwa hilo, lakini kuna wanafunzi wengine, kuna wapo wanafunzi kama 10 hivyo naletewa malalamiko kwamba wanarudishwa shule, nafasi zimeisha. Lakini wananchi wa humu humu mtaa ambao tulihangaika nao mwanzo kuchimba msingi, kufyeka vichaka, wakiacha kuja kufyeka vichaka tulikuwa tunapiga faini. Hilo ndo linaumiza zaidi wananchi. Kila siku tunatoa malalamiko. Mimi nimepeleka mwanafunzi wangu amerudishwa. Kwa kweli hilo limeniuma sana, wakiwa wanikuletea nani wananchi kwamba kumbe wana CCM mnatufanyia nini? Mnatuambia hii ni shule ya bure, tunafyeka, tunajitahidi, tukiacha kuja kufyeka mnatupiga faini kwa ajili ya nguvu za wananchi asilimia ngapi? 40. Kwa hiyo nguvu za asilimia 40 zinafanya kazi gani? Watoto wetu hawasomi. Hilo limenisumbua sana katika mtaa. Mpaka imefikia stage kila mtu anakuja analilia kwako kwamba kiongozi umetusaidia nini? Sisi tumehangaika, ile ilikuwa mapoli, tunahangaika kufyeka mapoli. Kulikuwa na manyoka kweli na kweli. Hicho alikuwa anakiongea wananchi, mimi kinaniuma sana, nikera. Ikabidi kwamba tufanye njia gani tusaidie, ingawaje hawa wananchi ambao hawana uwezo, ingalau tufikirie serikali, kama ni serikali tufikirie kwamba ambao hawana uwezo ingalau wasomee bure, ili mradi wafaidike nao wale waliokuwa wanahangaika na hii miradi ya shule. Kwa sababu kutoka hapa kwenda shule zetu hapa, kutoka hapa kwenda Mwatulole au Kukuruma ni kilomita 7. Kwa hiyo mwanafunzi mtoto mdogo atembea kama watoto wadogo hao ni shida, mzigo mkubwa mno.
Bado kuna magari.
Hasa ndio maana nilikuwa naomba kwamba watusaidie ili waliangalie wanaoathirika, ingalau watoto wetu wapokee, wasome. Walimu naomba walimu wapokee wasome wanafunzi.
Naitwa Majigajiga Faida Ideberia Ng'omi, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Bombambili. Ukweli usiopindika kwamba hii shule tuliomba kabisa halmashauri kama kipaumbele, na tukapewa eneo, tukaunganisha nguvu za wananchi, tukakubaliana, tukaanza kufyeka. Ilikuwa poli, lakini nia yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watoto wa kata hii tuweke katikati waweze kupata shule ya kusoma. Hatukuwa na shule hata moja ya shule ya msingi ya kawaida. Ukiangalia mazingira haya, kusini kule kuna barabara main road highway, ni magari, lakini shule nazo ziko mbali kweli kweli.
Kilomita 7, kilomita 8 kwenda kuipata, ili tuepushe wale watoto wasije wakapata ajali. Hakuna kilichoshirikishwa kwa wananchi, kwa sababu ilibidi washuke kwa wananchi kuwauliza kama wanahitaji hiyo shule. Wananchi wangehitaji kama ingekuwa ni ya bure, lakini walipoweka gharama ikawa ni tatizo. Hakuna asiyependa medium kama ni bure, kama ni shule ya serikali. Sasa ikawa ni tatizo kubwa, lakini bado watu walichanga michango. Tena tukawa tunapewa na risiti kwa ajili ya mchango ujenzi wa hapa. Tumefanya nguvu hapa mpaka hela zote hizo mpaka ziko hapa, lakini wananchi wa kata hii hawaruhusiwi kusomesha hapa bure. Ilishawahi kufika mahala siku moja hapa watoto wengine wanatengwa, wengine wanakula, ambao ni aibu kubwa kweli, aibu kubwa, mpaka yule mzazi akafikia hatua ya kuwatoa wale watoto akarudisha Bwalala. Hata kama ni wewe unakuta watoto wako hawali, wengine wanakula pale, utachukuaje? Ni aibu, kwa sababu mtu unayemfukuza humwambii toka, bali vitendo atajua. Hata huyu mzazi aliyelalamika leo asubuhi hapa ni dalili za kuambiwa ondoa. Kwa nini uniambie kwamba unaletaje mtoto kwamba bila ada, wakati unajua hao watoto kila siku huo wako hapa wanasoma hapa? Sio lazima waletwe na mzazi.
Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Geita, naitwa Barnabas Mapande. Kilichonifikisha hapa ni sauti na kilio hiki ambacho kimeelezwa na wananchi hawa. Ni ukweli usiopingika, mradi huu wa halmashauri tafasiri yake inaleta contradiction. Tafasiri ya mradi, kuibuliwa kwake na uendeshaji wake, kuna contradiction. Mradi huu unaonekana kuibuliwa na wananchi kutokana na kero ya umbali wa shule, na shule hii wananchi wameianzisha wakijikusanya mitaa yote mitano ya kata hii wapate unafuu wa umbali, wakijua hawana uwezo wa kujenga shule kwa kila mtaa. Maana yake mradi uibuliwaji wake umeibuliwa na wananchi. Sasa inapopelekea wananchi walioibua mradi wakafanya kazi wakafyeka vichaka, wanakosa haki ya kukidhi shida zao, kero yao kuiondoa walioipanga, ni jambo nalo la kusikitisha, kwamba wakatafute sasa shule nyingine tofauti na hii ambayo walijua watakwenda kilomita 0, wengine kilomita 3, wakatafute shule nyingine ambayo iko umbali wa zaidi ya kilomita 15. Maanake ukitoka Maini Mpya kwenda Kukuruma shule ya msingi ni zaidi ya kilomita 15, mtoto anakwenda na kurudi. Mtoto wa miaka 4 kufika huko ni ngumu, na hata barabara hazionekani kwenda Kukuruma kule. Kwa hiyo hii tafasiri ya uibuaji wa mradi huu inaleta contradiction. Na kwa nini wananchi hawa ambao wao waliibua mradi huu kwa ajili ya kukabiliana na tatizo la kuwa na umbali wa shule, wakiamini shule watakapoikamilisha wanakwenda kusoma bure, kama ambavyo Dr. Magufuli katika serikali yake na ilani ya uchaguzi inaeleza elimu bure kuanzia chekechea mpaka form 4. Maana yake ni nini? Hapa shule hii ingekamilika, wananchi wangekuwa na haki wote. Wananchi hawa ambao walijikusanya kwa ajili ya kuifanya iwepo hapa wangelikuwa na haki ya kuendelea. Sasa wanakosa haki. Hizi ni contradiction. Lakini unajiuliza, mradi huu, shule hii walimu wake hapa wanalipwa na serikali. Serikali hii ya Dr. Magufuli, kwa fedha ambazo Dr. Magufuli kutokana na serikali yake anazikusanya kutokana na kodi za wananchi. Sasa halmashauri inawatumia hawa walimu kwenye mradi hapa. Mimi nadhani hapa sasa hii nayo ni contradiction, kwa sababu kama ni mradi si ni kama stendi. Kwani stendi unaweza ukaanzisha stendi halafu stendi watumishi wake wakalipwa na serikali. Ukaanzisha hoteli, hoteli watumishi wake wakalipwa na serikali. Manake walimu walioko hapa ni wale wale walimu ambao wanafundisha Katoro shule ya msingi, ni wale wale walimu ambao wanafundisha Buhala shule ya msingi, ni wale wale walimu wanaofundisha Bung'wangoko shule ya msingi, ni wale wale walimu wanaofundisha Kalangalala shule ya msingi. Sasa tafasiri ya mradi hapa ina contradiction hapa. Hata kama ingekuwa ni mradi, hawa wananchi hawa walioianzisha shule hii kwa nini wakose haki? Mimi nadhani hapa tafasiri yake si sawa sawa. Na mimi niseme, mimi nimekuja hapa, nimekuja kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Ilani ambayo imetengenezwa chini ya mwenyekiti wake Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nimeinadi kuwepo kwangu hapa, nimekuja kuitekeleza. Inanitaka nije kwa wananchi niwasikilize kero zao na kutafuta majawabu. Niseme tafasiri ya mradi huu mimi naona inaleta mkanganyiko.
Haiwezekani wananchi hawa wakose haki ya kusomesha watoto wao. Na mimi nadhani busara tu ni kwamba watoto hao wanatakiwa waruhusiwe wasome hapa mpaka tafasiri tuione imekaaje, kwa sababu haiwezekani tukawa na contradiction hapa, wananchi wameanzisha shule halafu baadaye. Nadhani tafasiri yake hapa inatuletea shida. Niseme wananchi wa Upendo, Maini Mpya, Waja, Magogo wana haki na shule hii kwa sababu ni ya kwao. Hii shule ni mali ya wananchi hawa. Mimi sidhani kama kuna haja tena ya kuona mwananchi amerudishwa hapa. Tupate tafasiri sahihi.